Shalom, shalom watu wa Mungu. Tumerudi tena kwa ajili ya kuendelesha mwendelezo wa lile neno ambalo tulikuwa tunazungumzia eko kuhusu kuteuliwa na Mungu katika kazi zake na walioteuliwa na wandugu zao na warafiki zao. Hawa ndio wanasababisha maanguko kwenye kanisa. Hawa ndio wanaosababisha vurugu na kila namna ya ubaya kwa kanisa la Mungu au kwa kazi za Mungu. Tunaendelesha tena episode hii kuonyesha namna Bwana huwateua watu wamtumikie, na kuna wengine wameletwa na wakwao, na hawa ndio wabaya sana, ndio wanaovuruga na kuharibu kazi za Mungu. Kumbe Bwana atusaidie na tuokoe na watu kama na hao, maana ni watu hatari sana, huwa wanavuruga sana kazi za Mungu, na lengo lao wanapenda waweze kuharibu kazi za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiongozwa na Mungu kwamba uweze kumweka wakfu huyo mtumishi, hapo ni sawa, lakini ukitazama kwa macho yako mwenyewe unaweza kuleta hatari kwa kazi za Mungu na ukakutana ile kazi inaharibika kwa ajili ya kutokuwa makini, kwa ajili ya kutokuwa makini kwa kuweka watumishi au kwa kuweka wale wa viongozi. Tumesoma tayari katika neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha tulianza tukasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 4, ndipo tukaongeza tukasoma tena Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza hadi na 9. Tukaongeza tena tukasoma Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza hadi 13. Hivi sasa tumeenda tunagusia hivi vipengele ili viweze kutuonyesha namna Bwana anateua watu na jinsi watu wanavyoteua watu. Madaraka yote yanatoka kwa Mungu, ndivyo Biblia isemavyo. Ila kwa ulimwengu wa sasa, kwa nyakati hizi zetu za mwisho, watu wamevuka mipaka. Watu hawataki kuelekezwa na kuongozwa na Mungu kwa kuweka wakfu mafuta wale watumishi, bali wanaanza kuongozwa na tamaa za mili yao. Ndiyo esheke ambayo kanisa la Mungu limepata. Leo tutasoma, tuangalie katika kitabu cha Hesabu, sura 27, tutaanzia kwa mstari wa 18 mpaka 20. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Hesabu sura 27 mstari wake wa 18 hadi 20. Neno la Mungu linasema na kutuambia, Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Amen. 19. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. 20. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Bwana atubariki. Kutii hakuletwi kwa nguvu. Enyi watumishi wa Mungu, enyi mnaojiita watumishi wa Mungu, muniruhusu niwaseme hivyo, maana sio wote wanamtumikia Mungu. Hapana kabisa. Kuko wengine wako wanajiingiza katika kazi ya Mungu ni kutafuta jina ajulikane, lakini anajiita ni mtumishi wa Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba kwa hizi nyakati zetu za mwisho watu wa kujipenda watatujia ndani ya kazi ya Mungu.
Na tena hao ni watu danger, ni watu hatari sana. Eti wanajifanya kama ni wataua, kama ni wacha Mungu nao, lakini ni mabandia. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kutafuta heshima kwa kinguvu, kwa mkazo, eti Wakristo wangu hawaniheshimu, Wakristo wangu sijui hawafanyi nini kwa kuniheshimu mimi pasta, kwa kunitii mimi pasta. Lakini kama Bwana yeye mwenyewe alikuteua pasta, we hautatafuta heshima hizo kwa nguvu. Hautashinda huko naangaika na kutafuta sifa, hautatafuta heshima kwa mkazo, zitajileta ezo zenyewe, zitajileta zenyewe kabisa na kushuhudia. Maana neno la Mungu sio mimi ninasema, neno la Mungu ndilo linasema hivyo, ati kwamba Bwana akamwambia Musa, moja, mtwae Joshua. Hiyo ni calling kutoka kwa Mungu. Unasikia, ni orientation ya Mungu kumtuma Musa, mulete, mtwae Joshua. Anamuita kupitia Musa, anamuita Joshua. Amen, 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 amen. Hii ni sauti ya Mungu inamwambia Musa kwa kumuongoza. Orientation hii ilitoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Akamwambia Musa, akamuoriente Musa, akamuongoza Musa ya kwamba number one, fanya hivi, mtwae Joshua mwana wa Nuni. Akasema na jina za wazazi wake, sio kindugu kindugu, sio mijuano mijuano. Ukumbuke tulisoma kwa Samueli wa kwanza, ilituambia namna gani Mungu alimtuma Samueli kwa nyumba ya Yese ili awe aende kule amesha kumchagua atakayeongoza taifa la Mungu, lakini hakumwambia jina, alimwambia jina la wazazi wake Yese, katika nyumba ya Yese. Ndipo Samueli akamwambia hivi, Sauli angali anatawala, akisikia habari hiyo ataniua. Bwana tuhurumie sana. Angalia sasa, Bwana akikutumia kikamilifu, wale wapandikizi, wale mapasta bandia waliopandikizwa kwa kazi ya Mungu wanaweza kutoa uhai. Wale ambao Bwana amesha wakataa wanaweza kukupatia poazo, wanaweza kukupatia sumu ufe utoke, lakini wanabaki pale wanagangania kwamba wangali wanamtumikia na kumhudumia Mungu. Hasha! Mungu hawezi kutumikisha wewe ambaye uko na peana masumu kwenye kazi za Mungu, eti Mungu amekupatia ruhusa upatie mwenzako mtumishi sumu umuuishe, eti njoo wewe umiliki hiyo nafasi. Huyo ni Mungu shetani. Ninajua kwamba Paulo alikuwa muuaji. Mtu anaweza kujiswali kwa sababu gani sasa huyu mama anasema hivi, mbona Sauli alikuwa muuaji? Eske Mungu alipita namleta papo hapo na kumuingiza kazini? Alimupitisha kwenye vipindi fulani, akamtuma kwa Anania kwamba aende kule aweze kuhubiriwa, aweze kufundishwa miaka kadhaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo Paulo ambaye alikuwa ni Sauli, alikuwa muuaji, alikuwa akiwaua watu wa Mungu kwamba anampigania Mungu, lakini Mungu akamuondoa katika ile confusion ambaye alikuwa ndani. Hakupita na muingiza mara moja kazini. Alimwambia Sauli, mbona wanitesa? Macho yake yakapatwa na upofu, ndipo akamuelekeza kwa Anania, nenda huko ukafundishwe huko miaka. Bwana tusaidie sana. Alafu hawa wetu sasa wa sasa, hawa watumishi wa sasa hawana hilo. Hawana jambo kama na hilo. Ndio hatari ambayo tuko tunaiona kwa makanisa au kwa madhehebu. Alafu neno la Mungu limetufundisha na kutuambia ya kwamba Mungu akampatia neno la kwanza, nenda ukamtwae Yoshua mwana wa Nuni. Mungu kamtuma Samueli kwa nyumba ya Yese akampake Daudi mafuta, akampake mafuta mtoto wa Yese. Samueli alipotazama kwa macho, Mungu akamwambia, mimi siangalie kama wewe mwanadamu unavyoona. Wewe unaona umbo, umri, lakini Biblia inasema Daudi alikuwa kijana mwekundu, alikuwa na rangi ya wekundu, ati alikuwa na macho mazuri, mpaka Biblia inatapa macho yake na rangi yake. Bwana tusaidie sana. Na ndipo Bwana akasema kwamba alianzia kwanza kwa kitu kimoja, natazama roho, moyo mkunjufu wa utoaji. Wengine wa pasta sio watoaji, wanataka wapokee wao wasitoe. Ndio tumefunzwa, ndio wengi wamefunzwa hivyo. Ila neno la Mungu linasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ila watumishi wa leo wanataka kupokea, wao hawatoi. 1 kwa 10 ndio anatoa, lakini wengi wanapenda leta kwa pasta kajaze tumbo linenepe. Yeye hawezi kutoa. Yeye hawezi kumbariki Mkristo wako, kamata hii, kamata hii. Yeye ndio wakubarikiwa tu. Leteni, leteni, leteni kwa mtumishi papa pasta awe na kitambi. Yesu alikuwa na kitambi, jibu unalitunza wewe mwenyewe. Yesu hakukuwa na mahali pa kulaza hata kichwa. Leo mapasta wengi wanafanya kama ni mitishamba, kama sijui ni injili ya kizungu kizungu, ya kishirikina, ya kishenzi, eti wapate manyumba, wapate magorofa, wapate magari, yaani wawike kwa ulimwengu. Atakapopita pasta umsikia na nuka perfume nzuri, uone pasta amevaa makoti 20, huyo kabisa ndio pasta anayejulikana kwamba huyu ana Wakristo wanao mthamini. Kuthamini pasta sio vibaya, lakini pasta acha kunyonya hizo kondoo. Ulipewa hizo kondoo uzilishe, sio kuzinyonya mpaka unazichuna na ngozi. Ndivyo neno la Mungu linasema. Hawawapatii kondoo zangu malisho mazuri, lakini wanazichinja, wanazinyonya, wanazikula na ngozi na ngozi. Ole kwako kama unafanya hivyo. Bwana anasema kamtuma Musa akamwambia, uende umwambie Yoshua mwana wa Nuni. Mungu akamtuma Samueli, samahani, kwa nyumba ya Yese, ndipo akamuongoza. Hapana Abinadabu, hapana huyu, hapana Shama, hapana huyu, mpaka yule aliyekuwa kwa zamu ya Mungu alipofika, Mungu akasema huyu ndiye pasta unayemtazama hapo ulipo kwenye hicho kiti cha upasta au ualimu wala mengine mavyeo. Je, Bwana alisema wewe ndiye unayestahili kuketi hapo kwenye hiyo nafasi, au ndugu yako au rafiki yako au pesa zako ndio zilisema wewe ndiye? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Amen. Alafu neno la Mungu linatuambia likisema ya kwamba hapa kwa 18 ati kwamba nenda ukamtie mafuta huyu Joshua, nenda ukamweke wakfu kwa kazi yangu. Hili ni neno la Mungu linazungumza hivyo. Amen. Alafu neno la Mungu linasema eti kwamba wakati ambapo Musa alienda kwa ajili ya kutimiza yale ambayo Bwana amemwambia kwamba amtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake. Pasta, una roho wa Mungu ndani yako au una roho mtaka vitu ndani yako? Huyu Joshua ambaye Bwana alituma Musa aliona roho ndani ya Joshua. Mungu hachagui hovyo hovyo kama vile wanadamu wanavyochagua, kindugundugu, kirafiki rafiki.
Kifundifundi, kistadi stadi, yani kiujanja ujanja, kimijuano mijuano. Ndiyo haya yanayoleta sasa kanisa kuharibika. Alafu mnaanza kusema shetani ametuingilia, shetani ametukumba. Ninyi wenyewe mumemuingiza ibilisi ndani yenu. Kumbe ufanye jitihada mumuondoe huyo ibilisi mliyemuingiza. Vita ambavyo umejiletea wewe mwenyewe, Bwana na kuangalia uvipigane wewe peke yako. Lakini vita ambavyo vimekukumba by accident, kwa bahati mbaya, hapo utamulilia Mungu na Mungu atafanyaje? Atakuja kusaidia. Lakini vyenyewe ulienda kuokota wewe mwenyewe, anakuambia pambana. Sababu gani? Neno la Mungu linatuambia ukijua kwamba hii ni dhambi na unaitenda, hiki sio kizuri, na ukakitendea mwenzako mara moja, umehukumiwa, imekuwa dhambi. Ukijua jambo jema na usilitende, hiyo ni dhambi. Mungu atuhurumie sana na Mungu atuokoe. Ati akamuona Joshua kwamba ana roho ndani yake, ukamuweke mkono wako, ukambariki sasa na kumtia wakfu kwa kazi. Sio uangalie tu umbile lake, sio uangalie tu wa ukoo wa nani, wa kabila la nani, wa kabila yetu. Makabila yameingia kanisani. Sasa ukiangalia kwa kanisa kwa siku hizi zetu za mwisho, kwa kazi za Mungu kumeingia makabila na wanaongeza eko sasa nini? Wanaongeza eko hicho ndo cha kwetu. Asilia imetandikiwa carpet ndani ya kanisa la Mungu. Wanawafundisha kuvaa. Tutakuja kuangalia neno la Mungu mahali limesema walikuwa wanapewa na mavazi, wanapewa na mwongozo wa mavazi watakayoyavaa hawa waliochaguliwa. Sio kikacha, hapana. Mungu atuhurumie sana. Atikisha utakapomaliza kumwekea mkono kwa kumweka wakfu kwa kazi, kisha ukamweke mbele ya Eleazar kuhani na mbele ya mkutano wote, upate ukampe mausia mbele ya macho yao. Leo wapasta wanaanza kufanya vitu vichorochoroni. Nani mwenye anaonyewa mbele ya umati wa watu? Ndugu, talinda hili kundi hivi na hivi na hivi. Asikuje kunidharau. Masomo yangu na mimi yenyewe nilisomea. Nani atajua kama niliyasomea haya masomo ya teolojia? Ndugu, usinipange na mimi nitajipanga mimi mwenyewe. Kuna mtu aliwahi kusema kanisani, eti si ninyi mlionichagua, bali mimi ndiyo niliyowachagua, bali Mungu. Angalia sasa gisi mtu anajiconfuse yeye mwenyewe. Si nyinyi mlionichagua. Hapo hapo napita naona ubabe. Bwana tuhurumie wapendwa. Bwana tusaidie hakika. Ulimwengu huu wa nyakati za mwisho una mijuaji, una ujuaji, yani una Mungu atuhurumie. Ati utamweka mbele ya watu. Pasta wa watu mwenyewe atawekwa mbele ya watu waanze kumwambia ndugu, utachunga hili kundi hivi na hivi na hivi, ataona umemdharau. Bwana tuhurumie sana. Na kama sasa na wewe pasta ambaye umemweka kwa mijuano, hauna muda hata wa kuweza kumketisha mwambie chunga kundi hivi, chunga hili kundi namna hii, ili tusije tukapoteza kondoo za Mungu. Unamwambia nitakavyosema ndivyo utakavyofanya. Usipofanya nitakubandua na nitaweka mwingine kwa masilahi yake, sio kwa kazi za Mungu. Lakini anakuambia niko na uwezo, maana huu utawala nimeupewa na Mungu. Hata kama aliupewa na rafiki na ndugu, anasema ni Mungu. Sasa Mungu hivi hasemagi kama redio, anajinyamazia tu, anawaangalia. Na waangalia, mnajiwaza kwamba Mungu haoni, Mungu ameshazeheka. Watu wanafikiria hivyo kama Mungu ashazeheka, hana tena muda wa kuja kucheki mambo yanayofanyika katika kazi yake. Yawezekana Mungu ameenda holiday, ameenda konje, yawezekana Mungu amezeheka, yawezekana Mungu nguvu zake zimekuwa zimezohofika. Hapana, unajidanganya pastor. Unajidanganya mtu wa Mungu.
Mungu yuko vile vile jana, leo na hata milele. Lakini ikiwa kama ananyamaza, wewe unafanya utapeli wako katika kazi yake. Sio kwamba anakuogopa kwa cheo chako, sio kwamba eti anakuogopa juu wewe ni mwerevu sana, unasema sana, ukisema kanisa lote linatetemeka. Anakuacha aone kama unaweza kurepent, kama unaweza kutubu na kuacha hiyo njia yako mbaya, ili usije ukapotea. Na ukiendelea kwa kushupaza shingo, atakupa mapigo ambayo hautafurukuta. Alafu neno la Bwana linazidi kutuambia, kisha umweke mbele ya Eleazari kuhani, mbele ya mkutano wote, ukampe mausia, mafundisho, mwelekezo, mafunzo mbele ya macho yao, sio vya kuficha ficha. Utafanya sasa hivi, unajua sasa mimi nakuwaga na waintimidate hao Wakristo hivi ndio wanakamatika, sasa usianze kuwaendekeza. Mbele ya umati wa watu wote, kwa sababu sio mambo ya ushirikina mko nafanya. Mambo ya ushirikina ndio yanafichwaga fichwaga usiku usiku, lakini mambo ya kanisa ni ya nuru, yanapaswa kuongelewa wazi hadharani. Leo kumekuwa na vikao na vikao na vikao, yani vinaongelewa, wanamaliza kufanya baraza ya watumishi wote hapa, kuna kingine kikao kitaenda kufanyika kisirisiri. Yale ambayo tumeyaongea, lakini niliona siwezi kuyazungumza na fulani iko pale, lakini mkataba ni huu. Mimi sitaendea yale ambayo tuliyasema, tulikuwa tuna pretend tu, lakini lenye tutaendea ni hili. Pastor akisema na amesema, hata Mungu anaweza kusema, anasema no, pastor mkubwa alishasema. Hapo najua sasa mnamwabudu nani? 20 nasema, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, heshima yako pasta, ambayo wewe hauipiganii, inajileta yeyo yenyewe kupitia Mungu aliyekuweka pale akakuteua. Ati utampatia ile heshima yako, sehemu ya heshima yako, kama vile Eliya alipopaa alimwambia, Elisha alimwambia, naomba unipe sehemu ya roho yako, roho yako maradufu. Akamwambia, unaniomba kitu kikubwa kigumu sana. Unasikia? Kumbe unauweza wewe mwana wa Mungu kumpatia mtu mwingine sehemu ya heshima yako, sehemu ya ile kazi ambayo Mungu alikupatia. Na ndiyo maana Eliya alimuambia Elisha, ukikesha wakati nitakaponyakuliwa utapata chenye uliomba, lakini umeomba kitu kikubwa. Na ndipo alimushushia lile joho lake, lile vazi, na ndiyo Elisha alienda nayo akaweka kwenye mto Yordani, ukagawanyika, akapita. Na ndio akakuwa na ile authority sasa, yale mamlaka. Akaita dubu kwa mara ya kwanza waje wawararue wale wa vijana mtaani waliokuwa wakimcheka upaa upaa upara, na dubu zikaja zikawararua wale wa vijana. Bwana tusaidie sana. Wana wa Mungu, tusicheze na nguvu za Mungu, hata kama shetani iko na wadanganya, lakini tuna nguvu za Mungu za kufanya, za kusema kitu tunakitamka na Mungu anakiheshimu na anakifanya, ikiwa kama tuko mapenzi yake, sio hivi vitu wanavyovifanya tu kwa ujanja ujanja. Lakini shetani iko na kumbazisha watu wa Mungu ili kwamba kuliko upewe kikubwa uishie haka kadogo tu na urizikie hapo hapo hako hako kadogo. Kumbe ulikuwa na kitu kikubwa kuzidi hicho ambacho shetani anakudanganya nacho. Bwana tuhurumie sana. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Sio kutii kwa kinguvu, kwa kubembelezwa, kwa kusukumwa, kwa kupigwa na manyundo kichwani na maneno mabaya. Heshima itajileta yeye yenyewe kama uliitumikia. Amen. Upendo kama uliutumikia utajileta wenyewe. Heshima kama uliitumikia itajileta yenyewe. Selo na matumikio yako pasta, watu watakuheshimu vouloir upa, wapende wasipende. Kama mafuta ya Mungu yako ndani yako, yako juu yako, watakuheshimu bila wewe kuwabembeleza. Yale mafuta ya Mungu yatawaleta wao wakuheshimu. Ule upako wa Mungu ulio ndani yako Utawafanya wakuheshimu. Utaenda na waponda vichwani kwamba muniheshimu, muniheshimu kwa mkazo. Bwana tusaidie sana. Tuangalie sasa taratibu za mavazi ambayo tumeyafundishwa kwa Wapentekoste, kwa madhehebu zetu, ni za kimilamila tu, ni za kikacha kikacha, za kufonde fonde tu. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa 41 mpaka 43. Tuangalie neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya haya mavazi ambayo yanawatesa. Mara watu wanavaa sijui vya kutoka huko mpaka miguuni, lakini wokovu hamuna ndani yao. Wanawakazania tu muvae, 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 muvae vya kufika miguuni, msivae masketi, msivae jipe, muvae vitenge vitatu, muvae vitenge na malibaya. Nyumbani Afrika niliona ukivaa kitenge kimoja eti umekuwa kahaba. Ukivaa kitenge kimoja na blouse yake ati umeolewa, haupaswi kuvaa hivyo. Hey, yani wewe ni kahaba. Lakini yeye usiku anaenda kuzini, anajiona ukahaba wake ni wenye ustaarabu. Ni mzinzi wa kufa mtu, lakini anatazama ulivaa kikwembe kimoja, wewe ni kahaba. Anakamata ukahaba wake wa kuzini na wanawake wala na wanaume, ndo anafunika funika kwamba huu unakubaliwa, unakubalika kwako wewe mwenyewe, sio mbele za Mungu. Alafu anakuandama uvae vikwembe viwili vitatu na vingine maskafu mnafunga kwenye shingo zisionekane, tusije tukawatamani. Wewe ni mwenye tamaa tu, wewe ni mgonjwa wa kiroho, acha kusumbua watu. Wewe ni mgonjwa wa kiroho ambaye huwezi kupitisha jipe yenyewe napita karibu yako usipoitamani, ambaye hakuna mwanamke anaweza kupita na kitengo simtamani. Wewe ni mgonjwa tu, wewe ni wa kukufa. Usipomkaribisha Bwana Yesu, wewe ni wa kukufa vibaya na uzinzi wako huu. Lakini utamkutana na piganisha kwamba vaeni hivi, vaeni hivi. Sijasema kwamba kuvaa vibaya ni vizuri, no. Vaa kwa kujieneza, lakini usijegee tu kwa ile kuvaa vaa tu. Unaweza kuvaa jipe ndefu, lakini ndani uko empty, uko sufuri. Wewe ni mzinzi katika hayo hayo majipe marefu na mavitenge virefu, hayakukatazi kwenda kuzini. Unamdanganya pasta wako, humdanganyi Mungu. Bwana tuhurumie sana. Angalia katika kitabu cha Kutoka sura yake sura 28, 28 na mstari wake wa 41, Kutoka 28 mstari wa 41 mpaka 43. Neno la Mungu linasema hivi: nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Amen. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Nasikia mtindo wa mavazi hayo. Tusome 43, 43. Na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Hii itakuwa ni amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake. Bwana asifiwe. Eti suruali ianzie hapa kiunoni mpaka mapajani. Huu ndio mtindo ambao Bwana alimpatia aweze kuwapatia namna ya kuvaa kwa kujitunza, kwa kujistiri. Lakini huku ameanzia rohoni hata mwilini. Sasa kwa wokovu wa leo wanaanzia tu mwilini, rohoni wanawaambia hakuna shida. Mungu ni wa rehema, hakuna mtakatifu chini ya jua. Unajidanganya na kudanganya wafuasi wako. Mungu atuhurumie sana. Acha tuangalie katika kitabu cha, tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake 1 mstari wa 18 kwa ajili ya neno msalaba. Tuangalie Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura Wakorinto wa kwanza sura 1:18 inasema ikituambia 18 inasema hivi: kwa sababu ya neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa kwa nguvu ya Mungu. Amen. Hatuokolewi kwa nguvu ya misimamo ya mapasta. Hatuokolewi kwa sababu ya mitindo na sheria za kacha au za asilia ya cha kwetu cha kwao. Neno la msalaba, kufuata sheria na amri za Mungu kwa wamoja wetu ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaomwamini Mungu kwa roho na kweli, neno la Mungu limetuambia ya kwamba eti sisi kwetu ni nguvu, neno la msalaba. Tunaokolewa kwa nguvu ya Mungu, sio kwa nguvu ya masheria ya kacha ya kikabila ya cha kwenu. Hapana, ni kuenenda katika mapenzi ya Mungu, ni kuenenda katika kutii sheria za Mungu na njia zake na amri zake. Bwana tusaidie sana. Tuongeze kwa kumalizia, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura 1 mstari wake wa 16. Tuangalie neno la Mungu linasema aje ili tuweze kumalizia hapa. Warumi sura 1 mstari wake wa 16 inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ya uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Hili ndilo neno wana wa Mungu tunapaswa kulishikilia na kulitembelea. Mengineyo ya maklitire maasilia, kwamba tufate vigezo vya maasilia, vya manini, vya madhehebu, tumepangiwa sijui nini, hiyo yote ni sufuri bila kuwa na imani ya kumwamini Mungu na kutii amri za Mungu. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike sura Wathesalonike wa pili Sura 1:5 hadi 12. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, oh no, Wathesalonike wa pili, samahani, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura yake 1 mstari wa 5 hadi 12 inasema hivi. Sura 1 mstari wa 5 hadi 12. Neno la Mungu linasema hivi: Hivyo ndivyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake. 8. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu. 9. Watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. 11. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana Yesu Kristo. Bwana tusaidie na Bwana sifiwe. Haya maneno ambayo tumeyasoma yakupatie kujitahidi kumtafuta Mungu kuliko kutafuta dhehebu, kuliko kutafuta watu, kuliko kutafuta makuhani wa pasta, ila umtafute Mungu na kuzitii amri yake. Naye Bwana amesema kwa hili neno ya kwamba wale wote waliotutesa kwa ajili ya haki ya Mungu, Bwana atakuja awalipize kisasi. Ndio maana kazi ya injili siyo nyepesi. Tunatusiwa, tunapigwa, tunaudhiwa, ni kwa sababu ya kumpendezesha Bwana wetu Yesu Kristo, sio kuwapendezesha wapasta. Hapa tukijua kwamba Yesu naye aliweza kudhihakiwa. Ndio maana wana wa Mungu tunaotembea katika njia ya kweli tunadhihakiwa, tunapatwa na vipigo, tunaadhibiwa, tunateswa, tunanyanyaswa, lakini mwisho wa haya mataabu yote tutapewa taji ya uzima wa milele. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukapenda kwamba tuweze kufundishana hilo na kusaidiana kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na hapa tumefikia mwisho. Bwana tusaidie na Bwana awe pamoja nasi kwa kipindi hiki. Shalom, shalom. Mubarikiwa na Bwana nyinyi ambao mmeanza mwanzo wa episode ya kwanza mpaka hii ya tatu. Bwana awajalie baraka na neema yake, na huruma za Bwana ziwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Amen.